Vile nakuona wewe kivyako, you are not that expensive.
So huwezi spend kwa dem?
Naweza spend, lakini inategemea how expensive the girl is. Sasa like kama wewe una how expensive you are, like tuseme kama ni nywele umeenda saloon, unaweza spend how much?
Si range ya 1K, 2K.
Si unaona? Sasa ndio nimesema asikuwe that much expensive. Unajua one kitu 2K si ati ni expensive sana. Lakini kuna mademu wengine unapata hiyo demu kama ni kutengenezwa nywele unapata anataka like 10K.
Okay.
So unashangaa hiyo 10K hadi inaweza fanya business. Lakini unapata hadi kutengenezwa kucha peke yake anaitisha like 4K.
So hupendi cost at all.
Unacheki? Napenda cost lakini isikuwe that much. Siko hivyo. Juu kuna vile inaweza kuwa much upate nayo hapana. Unajua kuna mademu wengine huku nje si that expensive.
Mm.
Eh.
And actually kwa miaka ngapi?
Mimi niko 22.
22.
Eh, next month na turn 23. Na wewe?
Oh, umeniuliza miaka?
Eh.
Seriously?
Yeah.
I think ni offensive kuuliza dem miaka.
Unajua si offensive, unajua vile iko. Hakuna vile, yani mimi sipendangi kutafuta demu ako mzee kuniliko kimiaka hivi.
Sawa, I'm 19.
Kaa ni 19 uko fit. But hizo vitu zote nimekuambia kila kitu naona wewe una qualify. Walai.
Na tumeonana.
Eh, unajua nikikuangalia hivyo tu naona kila kitu una qualify.
Ay, okay.
Eh.
So nikuulize like we ni msee wa religion, like kuna type ya religion you're looking for ka Waislamu?
Yes. First of all unajua
Like una consider religion?
sana. Unajua mimi ni Mkristo first of all. Sasa unajua mimi hupenda demu mwenye tuna make relationship na yeye pia akuwe Mkristo. Unajua kuna vile unaweza pata kama umetafuta mtu kama Muislamu. Unapata kuna kitu ina
Sika basi ni love si inafaa tu ikuwe isiangalie hizo ka ni genuine, like if you consider religion.
zi. Eh. Eh.
So type yako tu ni Christians only.
Ati si ati kwe.
Nauliza like your type ni Christians pekee.
Eh, ni Christians pekee. Ama akuwe any religion lakini asikuwe Muislamu.
Bwana, what do you have against them?
Zi. Unajua wako tofauti sana na Wakristo na wale wengine.
Wait, okay.
Eh.
So,
By the way, wewe ni Mkristo ama?
ebu guess.
I guess tu wewe ni Mkristo. Kitu cha kwanza huwezi kuwa Muislamu. Unajua dress code yao ni tofauti na yako.
What if mom ni Muislamu?
Ah, hiyo haina noma. Unajua mimi naangalia wewe kivyako kibinafsi. Juu naye wazazi na wewe ni tofauti sana.
Yeah, okay.
Eh.
And so umeniambia you do online marketing.
Yeah, I do it. Lakini hiyo ni side hustle
And your job like iko stable.
Eh, iko stable lakini
Like inakulipia rent kila kitu.
zi. Hiyo hainilipii rent kila kitu. Unajua hiyo nilianzisha nikiwa first year unapata unajua hiyo ilikuwa inanipea tu pesa ya kunikeep. Lakini time nilianzisha hiyo ya kupewa tender nikakuwa contractor whatever. So hiyo ndio ilianza kunipea pesa. Lakini hiyo huwa na earn vizuri.
Mm.
Like pesa huwa na earn hapa naweza kukeep. Na kila kitu yote unahitaji unaweza pata.
Eh, okay.
Eh.
So like do you like going out, like kutravel?
Yes. Huwa na travel na tuseme
Penye umefika mbali ni wapi?
mi hakuna mahali nimeenda mbali sana. Yes, huku Kenya nimetembea, nikaenda beach Mombasa.
Kwani what do you mean?
Then pia out nimeenda hadi TZ nikitembea tu.
Eh,
Na kama wewe unapenda out, unapenda kutravel, tutakuwa tuna travel tu.
so ni mtu wa kutravel.
Eh.
So how was your past relationship?
First relationship. Okay, ilikuwanga tu fit lakini haikupush for long. Unaona ni yeye.
Wana wewe ndio ulikuwa ni issue ama yeye?
Si nimekuambia?
Mbona unamwekelea juu hayuko hapa?
Ah, si ati si vile hayuko hapa. Si nimekuelezea first of all mi undai dem God fearing.
Unacheki? Sasa hiyo vitu vingine nilikuwa nakwambia kama ya body size, kuwa decent kwa cloth. Unajua hizo ni vitu physical. Unaona. Sasa hizo alikuwa sawa.